Lakini ukweli ni kwamba hakuna aibu katika swala hilo kiasi hicho. Tunasikitika, lakini sio aibu kwamba labda hatukucheza vizuri. Wachezaji walionyesha uwezo sana, pasi zilikuwa nzuri, walikuwa wanaelewana, lakini kuna kuzidiana wakati mwingine kidogo kidogo ndo matokeo kama haya.
Unasema hakuna aibu. Dabi ya nne sasa mfululizo bila ushindi. Lakini hakuna aibu.
Mimi nazungumza timu ya sasa iliyopo. Mimi na kuhusu timu ya huyu kocha mpya. Sasa bwana, ni kwamba iko vizuri, wamejitahidi na wameonyesha uwezo wa hali ya juu, na yeyote angeweza kushinda leo. Na mpira ulikuwa ni mzuri sana kwa pande zote mbili. Sasa kilichotokea kingeweza kutokea upande wowote. Ndio maana nasema hakuna aibu, kwa sababu mpira wakati mwingine lazima mtu afunge au ashindwe, lazima itokee. Lakini mpira hakuna aibu yoyote. Asante sana.